Yesu ni kweli, kweli ni Yesu. Kwenye maisha kweli itabaki kuwa kweli hata kama hakuna hata mmoja anayeamini. Yesu ni kweli. Kabla sisi hatujaokoka tulikuwa tuiamini hii kweli, lakini ilikuwepo. Kabla ndani ya familia hata mtu mmoja alikuwa hajaokoka, tulikuwa tuiamini hii kweli, lakini ilikuwepo. Kwa kweli yenyewe inasimama hata kama hakuna hata mtu mmoja ameiamini hiyo nini kweli. Ndio kawaida ya kweli. Si mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni kweli, kweli ni Yesu. Kweli itabaki kuwa kweli hata kama hakuna hata mmoja anaiamini. Kweli itaishi hata kama hakuna hata mmoja anaiamini. Amini hivyo, amini hivyo. Kwa hata wewe ukiiacha kweli, kweli haibadiliki kutokuwa kweli. Kweli itabaki kuwa kweli. Mtu akiiacha kweli, kweli haifanyaje? Haibadiliki kutokuwa kweli. Kweli itabaki kuwa kweli. Yaani mtu anaweza kuwa ameokoka akaenda kwa mganga. Yaani kwenda kwake kwa mganga hakuibadilishi ile kweli kutokuwa kweli. Si naeleweka vizuri? Kwa kweli itabaki kuwa, na kweli ni Yesu Kristo. Unaweza kuongea ukweli, ukweli uliozungumza ukaenda kupelekea wewe ukafungwa, lakini kifungo hakibadilishi ukweli. Ukweli utabaki pale pale. Umeelewa vizuri? Bwana Yesu apewe sifa. Yesu na asifiwe. Kwa hiyo katika maisha Yesu anasema mimi, yeye alifanyika kuwa masikini ili sisi tuwe matajiri. Hiyo ni kweli. Hata kama watu watatafuta maisha nje ya Yesu Kristo, lakini haibadilishi ukweli kwamba Yesu alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Haibadilishi. Inaelewa vizuri? Yesu alisema ombeni kwa jina langu nanyi mtapewa. Watu wasipoomba kwa jina la Yesu, hakuna kitu kitabadilisha hiyo kweli kwamba watu hawapaswi kuomba kwa jina. Na watu wanaweza kuwashangaa na kuwapa majina ya kila namna wanaoomba kwa jina la Yesu. Lakini hata kama dunia itashangaa, hata kama watu watashangaa, hawatoweza kukubaliana na wewe leo au kesho au mpaka unaondoka duniani, lakini ule ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Jamani, hivi mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unafanya biashara kwa msaada wa Yesu, watu hawaamini msaada wa Yesu, wanasema huyu ana njia nyingine, lakini msaada wa Yesu unatosha. Huo utabaki kuwa ukweli, hata kama wao hawautaki, utabaki kuwa ukweli. Haleluya. Wanasema eti yetu walokole wanaombea wanapona watu. Hivi ni kweli? Sikiza nikwambie. Yesu alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea. Hiyo ni kweli. Hata kama wao wataona ni maigizo, hata kama wao wataona si kweli, hata kama wao watafikiri katika fikira zao kwamba hawa watu wamedanganyika wanapotea. Sikiliza, huo ni msimamo wao, hayo ni maneno yao, hiyo ni vitu vyao, lakini kweli itabaki pale Pale, hata kama hakuna hata mtu mmoja anayekubali. Huyu ni Yesu. Unajua, kama ziko gharama katika hii dunia, gharama ya kwanza katika maisha ni kusimamia ukweli. Hiyo ndio gharama kubwa kuliko gharama zote, kwa sababu hiyo kweli, wakati mtu anaona anaangamiza maisha yake, kumbe aangamizi maisha yake, anaokoa maisha yake. Ukweli wa Yesu utabaki pale pale. Mwenzako uko wapi? Mwenzako umeelewa? Anasemaje? Ni Yesu tu, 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 ni Yesu tu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kweli, hata kama sisi tusipoikubali, hata kama sisi tusipoiamini, lakini haina maana kwamba hiyo kweli haipo. Umesikia? Hiyo kweli? Yaani hiyo kweli tabaki inasimama milele. Kitabu cha Yohana sura yake ya 8 mstari wa 32 hadi 59. Mtanivumilia kidogo leo, maandiko ni marefu sana. Lengo na dhumuni ni kupata maana halisi ya kweli. Jina hilo limepita majina yote, jina hilo, jina la Yesu limepita majina yote, jina hilo, jina. Unapotamka neno Yesu, kumbuka watamka neno ukombozi. Kumbuka watamka neno msaada. Kumbuka watamka yeye ndio kila kitu. Kwa unapozungumza habari za Yesu, unazungumza habari kubwa. Nikwambie kitu kimoja. Iko furaha sana kufanikishwa na Yesu, na iko amani kubwa, kwa sababu hautoishi kwa masharti, utaishi kwa utaratibu. Biblia kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wake wa 32 hadi 59. Nataka uione taharuki baada ya Yesu kuzungumza maneno haya, ilitokea taharuki kwa watu. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nayo wasemaje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amin amin nawaambieni, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Na yajua ya kuwa ninyi si uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno la Mungu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndivyo myatendayo. Anaonyesha tofauti, maana yake hawa wana baba yao, yeye ana baba yake. Wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa Mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Kilichomuingiza matatani Yesu Kristo na mjadala ukaanza kuzuka na kuinuka dhidi ya Wayahudi ni kwa sababu ya ile kweli aliyokuwa anawaambia. Na mara nyingi kweli inapokuja kwako inakuja kuondoa ile misingi uliyokuwa nayo awali, zile namna za ibada ulizokuwa nazo awali, zile namna za kiutafutaji ulizokuwa nazo awali. Maana yake ni kwamba sasa kubali hiyo kweli inapokuja kwako ifanye mabadiliko. Ndio shida ya kweli. Kwa hapa anaambia kama baba yenu angekuwa ni Ibrahimu mngenielewa. Mngefanya? Maana yake walikuwa sio wa Ibrahimu. Ila haya maswali yaliyoinuka ni kwa sababu Yesu alikuwa anaitekeleza kweli. Jamani, mnanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yesu sio kitu cha kuchukulia kawaida. Unajua Kristo sasa hivi yani anaweza kuvaa kakanga ameandika Yesu anaweza. Yaani kama vitu vya mchezo mchezo sijui. Sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo kilicholeta shida wakati Yesu anahubiri Injili ilikuwa ni kuwaondoa kune namna zao za kiibada. Ilikuwa ni kuondoa misimamo yao kune matambiko. Ilikuwa ni kuondoa misimamo yao ya kimkakati ya kushika yale maandiko na Torati. Kwa ilimlazimu Yesu Kristo aanze kuwafundisha kwa kina, lakini watu wenye maswali yasiyopungua kwa Yesu. Kwa mara nyingi unapoipeleka kweli, ndio maana nasema kweli ni gharama kuipeleka. Unapoipeleka kweli, kweli ina mambo mengi. Utapata watu wa kukuuliza maswali. Utapata watu wa kuchallenge msimamo wako. Utapata watu kuna TV, kuna YouTube, kuna mitandao kadha wa kadha watakaozungumzia msimamo wako. Sikiza nikwambie, kwa sababu Yesu anaishi na Yesu ndio kweli, endelea kufanya kile ambacho Yesu anataka ufanye. Kwa sababu kubadilisha msimamo haitokusaidia. Kubadilisha kanuni za kiutafutaji kana kwamba kanuni hii Yesu aliyoisema si sahihi, ya kwako ni sahihi, na kuthibitishia, yamkini huo usahihi unaotafuta kuna utafutaji hautoweza kufika mbinguni hizo hela. Hautoweza kuingia mbinguni ukiwa na hela hizo. Maana yake ni kwamba usahihi tunaupata kwenye utafutaji halali wa Kristo Yesu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Yesu ameniambia mwaka huu ni mwaka wa kanisa kuinuka. Lakini lazima tujengwe katika kweli, hiyo kweli ituweke huru. Maana ndipo Yesu alipoanza mahubiri yake, alisema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kwa ipo kweli ya kifamilia, ipo kweli ya kilimo, ipo kweli ya ufugaji, ipo kweli ya kanisa, ipo kweli ya huduma, ipo kweli ya unabii, ipo kweli ya kalama. Kwa lazima tuunganishe tuipate hiyo kweli ambayo ni Yesu Kristo. Ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu. Kwa usijikatie tamaa wakati umesimama kwenye kweli. Maana kweli mara nyingi huwaga uchelewa kutoa matokeo unayoyataka. Lakini jaribu kujipa muda ndani ya hiyo kweli, itakupa matokeo. Itakupa matokeo. Yesu na asifiwe. Jamani, tunaelewana? Yesu anaendelea na mjadala. Sema mjadala. Mjadala ulikuwa mzito. Lakini tena nalukaluka kidogo kwa muda, si ndio? Muda nao maandiko ni mengi na tunataka tupate yote. Tuendelee mstari wa tuishia 40.
Tunaingia 41, si ndio? Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Na wenyewe wanaleta utetezi juu ya hiyo kweli. Wana nini? Ndio maana unakutaga wanakwambia eti mganga naye anaomba Mungu. Mungu jamani, jamani, tumuogope Mungu. Tumuogope, tuogope haya mambo kuyasikia na kuyasema. Ndio maana nimesema 98% ya watu ambao wana afadhali kuna maisha hawana Mungu, wana njia zao. Sisi tukubali Yesu atuinue. Sisi tukubali Yesu atuinue. Na wenyewe wanasema tunaye nani? Hatukuzaliwa kuna zinaa. Maana yake walizaliwa baba yake amefunga ndoa, mama yake amefunga nini? Ndio utaratibu uliokuwepo. Kwa wanamshangaa Yesu, unakuja kutufundisha kitu gani? Unakuja kutuambia nini? Yaani hicho unachokuja kutueleza sisi wewe ni kitu gani? Wanaishangaa kweli. Wanaishangaa? Na wala hawakusikia ile baragumu iliyopiga na malaika wa Bwana akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Wao hiyo taarifa hawana. Wewe Yesu unakuja kutuondoa kwenye kusali mwaka hadi mwaka. Unakuja kutuondoa kuna utaratibu wa Sabato. Unakuja kutuondoa kuna utaratibu wa mila na desturi. Hiyo ni kweli gani inayopingana na ibada? Wenyewe wana maswali ya msingi, sio walikuwa wana maswali ya msingi, walikuwa na maswali ya msingi sawa sawa na mtembeo na muundo waliokuwa nao na mafundisho waliyobeba. Walikuwa na maswali ambayo Yesu Kristo ilibidi azungumze kwa urefu zaidi ili kuwapa ufafanuzi. Halo. Yesu akaendelea. Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu. Nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye aliyenituma. Mbona hamyafahamu haya niyasemayo? Ni swali. Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Yesu akaweka wazi. Akaona wasinisumbue hawa. Wasemaje? Ngoja niwape tu niwanyoke. Maana ukitaja Mungu na wewe unataja Mungu. Ukitaja Yesu na wewe unataja Yesu. Sikiliza. Hakuna kanisa lolote alitaji Yesu wala Mungu. Wala eti lipo. Kila kanisa linataja Yesu. Sikiliza nikwambie, wala sio shida. Shida ni kufanyia kazi alichokileta Yesu. Umenisikia? Hilo ndio tatizo. Hakuna mwamini yeyote asiyetaja Yesu. Kila mmoja anataja. Lakini je, amemkubali asilimia ngapi kwamba Yesu ndio muweza? Awezaje kutaja wakati anataja wala haviuzuru? Si anataja katika mwili. Anataja Yesu wakati amevaa hirizi. Anataja Yesu wakati anajua na misukule. Anataja Yesu wakati anajua kabisa hizi biashara anazozifanya hata Yesu hahusiki. Sikiliza nikwambie, hayo mambo mtayakuta duniani. Hayo mambo yapo duniani. Ndio hao waliokuwa wanataja Mungu, lakini Yesu akabidi kunyooka, akasema sikiliza nyie ni wa baba yenu Ibilisi, msinisumbue. Kwa tuna changamoto hii, tunakutana na watu wanaotaja Mungu, wanaotaja Yesu, lakini hawana 100% kwa Yesu. Ndio ujue kwamba dunia imechanganyikiwa. Sasa kweli ina tabia ya kukaa kimya wakati uongo umetamalaki. Uongo gani? Lakini siku kweli ikiinuka, uongo utajitenga. Acha ukweli uinuke katika jina la Yesu. Acha ukweli uinuke katika jina la Yesu. Nawaambia una gharama kubwa, kubalini kwenda na hiyo gharama. Mimi nimekutana na Wakristo wanasema wameokoka, lakini wapo kwa waganga na wanafanya biashara, lakini Jumapili wanaimba, Jumapili wanashuhudia kwamba Bwana amenitendea wiki nzima. Tuache uongo. Kama hajakutendea Yesu, sema mganga na ushirikina wake ndio umekusaidia. Tuwe wa kweli tu makanisani. Haleluya, haleluya. Kweli ni Yesu na Yesu ndio kweli.